Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, I have been following the trend between Majembe and Mbavu Destroyer. Remember the match itafanyika pale Kasarani Indoor Arena 4th of April. Ni next month tunaanza na vita Kasarani next month date 4. So hawa wamekuwa wakirushiana maneno online sana for like one month since the time Obinna alisema atawasponsor na hii fight ikuwe. And remember ni fight yenye mpaka the president of Kenya William Samoei Ruto mwenyewe alidecide kutoa 1 million 1 million for each boxer mwenye atafight hiyo day. I'm talking about Mbavu Destroyer and Majembe KE. So Mbavu Destroyer alisema lazima apige Majembe and the amount of money atapata ataenda ajenge mkoro wake ama mamake nyumba after the fight imeisha na ameshinda. But Majembe mwenyewe amecome live on camera akasema the amount of money yenye atapata, ile 1 million yenye president alipromise hao watu wote wawili pamoja na ile 1 million yenye Oga Obinna alidecide atatoa kwa mshindi, hiyo do yote Majembe KE amedecide yeye atapelekea mother in law asikie fiti. Do you think hii ni correct way ya kuspend hiyo do? Cause hii ni pesa yenye amefight sana kuipata, and a lot of Kenyans think that hao watu wote wawili Majembe na Mbavu Destroyer ni watu wametoka kwa slums, so hizi do inafaa watumie kujijenga na kubuild life yao. But sisi ni nani tuanze kuadvise watu wenye wanatumia do zao, cause kila mtu ako na plan yake kwa hii life. But Majembe KE kuchukua hizo do zote na kupelekea mother in law,
Pesa napewa hivi napea mother in law. Mother in law. Prepare.
I think according to me hiyo ni wrong move anatry kufanya, cause at the end of the day the lady mwenye ako na yeye akidecide kumwacha maybe italeta ngori, cause the lady mwenye ako na yeye ni young and anything can happen kwa young couples. Unaweza amka hivi usikie mli break up, ama unaweza amka hivi usikie everything ilisha. So up to this point I think it's high time I invest do zake kwa the right things.